Nchi ya Marekani kupitia ubalozi wake wa nchini Tanzania umetoa angalizo kwa raia wake wanaopanga kusafiri kwenda Tanzania kuchukua tahadhari ya usalama kufuatia taarifa za uwepo wa hali ya ukosefu wa usalama kutokana na maandamano yanayotarajiwa kufanyika Disemba 9, huku ikieleza kuwa hali inaweza kuwa kwanza Disemba 5. Onyo hilo limetolewa kutokana na matukio kama hayo yaliyotokea wakati wa na baada ya uchaguzi wa Oktoba 29 yaliyohusisha mashambulizi dhidi ya raia, kuzimwa kwa mitandao na kusitisha kwa huduma za usafiri. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, wasafiri wanaokwenda Tanzania katika kipindi hiki wanashauriwa kutarajia usumbufu wowote unaoweza kujitokeza ikiwemo amri ya kutotoka nje, kuzima kwa mitandao, kufuta kwa safari za vivuko kwenda Zanzibar, safari za ndege za kimataifa pamoja na vizuizi vya barabarani vitakavyoweka kudhibiti watu. Ubalozi umeeleza pia kwamba katika siku za karibuni kumekuwepo na ukaguzi mkali dhidi ya raia wa kigeni ikiwemo kuchunguzwa vifaa vya kielektroniki, samahani, kutafuta taarifa za kisiasa au ushahidi wa ushiriki kwenye maandamano. Polisi wamewakumbusha wananchi kwamba kusambaza picha au video zinazoweza kuchochea taharuki ni kosa la jinai. Kwa mujibu wa onyo hilo, hatua zinazopaswa kuchukuliwa endapo machafuko yatatokea ni pamoja na kuepuka mikusanyiko, kuwa na akiba ya chakula, maji, dawa, fedha na mafuta kwa dharura, kufuatia amri zote za kutotoka nje, kuheshimu sheria za ndani na kuthibitisha safari za ndege na kwa simu kabla ya kwenda uwanja wa ndege. Pia wasafiri wanashauriwa kuwa na mpango wa usalama binafsi. Sasa hii bana ni ilani ambayo ilikuwa imetolewa na ubalozi wa Marekani, nazungumzia US Embassy Dar es Salaam, na imetolewa tarehe 28 mwa Novemba mwaka 2025, ambao kichwa cha habari kilikuwa kinasema kwamba "Reconsider travel advisory level 3", lakini barua ikawa imesomeka kwamba "Following recent unrest, foreign nationals have experienced increased attention from local security authorities, and security forces have searched electronics for evidence on connection to unrest of politically sensitive content. Police have reminded the public that under Tanzanian law, the sharing of pictures or videos that may cause panic in a criminal offense is a criminal offense. There are reports of security authorities as searching electronic devices for politically sensitive content. The embassy ability to assist travelers in danger is further limited during a period of unrest. There are ongoing calls for nationwide anti-government demonstrations on December 9, but protest activity could begin as early as December 5. Recent unrest around Tanzania's October 29 elections resulted in destruction of public infrastructure, violence against civilians, internet shutdowns, and major travel disruptions. Travelers to Tanzania over the next several weeks should be prepared for potential disruptions, including the possibility of unrest, nationwide curfews, and internet blackout, cancellation of ferries to Zanzibar, cancellation of international flights, and roadblocks enacted to enforce strict movement controls.